Aisee Sopa. Sopa nakuongelesha. Aisee Sopa amka. Aisee Sopa. Sopa ulilala wapi? Haiwezekani umerudi asubuhi umechoka na kuongelesha afu ujibu ulilala wapi wewe? Yeah. Unaleta dharau. Sopa naomba unieleze ulilala wapi? Naomba uniambie ulilala wapi? Inawezekana unarudi nyumbani umechoka afu umerudi asubuhi, mimi nakuongelesha unijibu. Sopa ulilala wapi? Sopa ulilala wapi? Yaani hizi dharau unazoletewa mimi. Unaletea mpaka dharau, si ndio? Sopa ulilala wapi? Wa Sopa. She. Sopa, ulilala wapi? Umerudi asubuhi umechoka na kuongelesha unijibu. Ulilala wapi? Ha. Ulilala wapi? Ulilala wapi?
Basi hiyo. Hapo mtoka bila maji. Kwa mnaingia na maji huko mnajaza mizigo yenu.
Aisha Sopa.
Vipi?
Imekuwaje tena na hiyo simu huko chooni?
Simu iko wapi? Mimi sina simu mbona? Ah. Ye, mi kanywa sabuni.
Mpaka lini sabuni ikawa na huo ukubwa? Sabuni hizi zimepanda bei. Hiyo jamaa tu sasa hivi inakuwa na kadogodogo. Wewe simu gani, ni sabuni gani ilikubwa hivyo? Wewe usitaki kunichanganya.
Basi.
Unaanza mara yako tena, si ndio? Mara yako umerudi, si ndio?
Sasa malaya wa nini tena jamani? Ah, basi acha niingie nayo tu kwa sababu nishafika hapa, acha niingie nayo.
Wewe usilete hizo habari.
Shika basi. Mwanamke ananipigia.
Tatizo lako ni umaraya tu. Ulitaka ukaenda kwa wazilana na watu wako, sijui ujipigie na vitu huko. Yaani wewe Sopa umekuwa maraya sana siku hizi. Mimi nakuangalia tu. Umekuwa maraya sana.
Sasa unataka chooni jamani, huko chooni.
Sio nakufuata, inabidi tu nikulinde. Usikuta huku kuna wewe demu umeshamuitaga.
Eh. Mbona uniamini rafiki yangu wewe mwanamke wewe?
Ah, nishakuamini sana lakini unapoteza uaminifu wewe mwenyewe.
Ba, angalia sio namna mtu.
Sasa mimi ndo nataka nikae hapa hapa oga. Ufanye haraka haraka huko.
Maka nenda bwana, mimi nakuja bwana ah.
Sasa utumie hata dakika 2 uone. Na kujua unaogaga sekunde tu. Maliza hata hizo dakika 5, nitakunyoosha.
Umeelewa mwanangu? Yaani mimi Manka sio ya kimapenzi ah. Manka anapenda kwa sababu ya maisha aliyokuwa nayo, aliyoachiwa na wazazi wake. Manka ana nyumba. Manka ana maduka mawili. Manka ana ng'ombe kibao wa maziwa.
Ng'ombe. Manka ana ng'ombe?
Hawa watano wa maziwa ndugu yangu. Amini ninachokwambia. Sasa blaza, unajua sisi wengine tunakaa kimitego hapa town, sawa? Ukipata mtu kama mfadhili fulani unakaa naye kimitego. Sio vizuri. Unajua mimi bwana na vitu vyangu hivi mdogo mdogo fulani hivi.
Kwa hiyo Manka umpendi?
Mimi nipende Manka mimi?
Eh. Eh.
Eh. Blaza, tuongee tu kweli blaza. Wewe kwa sasa Manka wewe tutaenda naye wapi mwanangu? Lakini siwache tusome mambo ya ndani chana hapo. Chana.
Ah.
Mimi mwanangu nakaa naye lakini yani kazi. Yalo. Eh, ushafika eh? Ah, si uko guest? Eh, mwambie akupe chumba namba 6. Namba 6, sio 9 6 ndio kina feni. Namba 6. Eh. Nakuja sasa dakika moja. Haya, poa poa.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Huyo sio Manka huyo.
Manka unaongelea nini? Kuna nyumba babu. Manka analio nyumbani, naona alio pembeni babu. Hizi kazi zangu za nje hizi.
Ah, sasa kumbe Manka anajiweza.
Babu, nilikuwa sina hela, sawa?
Eh.
Tunaelewa. Manka jana nimetumiaje? Tumia 300,000. Katuma 500,000.
Sasa
Ni nini?
mambo vipi?
Shida kwa nini mbona kuja na resiresi?
Ah, tulia sasa. Mimi nataka nikupangilie, si unajua?
Sasa unaweza kunipanga mimi matofali tena? Mbona kwa hivyo vijana wa bongo?
Nisikilize Manka.
Ehe.
Yaani kuna swala nataka tulizungumze mimi na wewe.
Ni nini? Mbona kuja resiresi hivyo?
Manka, kusema ukweli mimi nakupenda.
Hiyo. Yaani unataka tubadilishane damu?
Eh?
Wewe acha kuniletea habari za kinafiki. Si ni wewe ambaye unacheka na mume wangu mnakaa mnachekelea au sio wewe?
Kukaa na mume wako haimaanishi kwamba siwezi kukupenda.
Ehe.
Mimi nakupenda kule pale mshikaji wewe hakupendwa nini yani yule pale yupo kwako kwa ajili ya maslahi tu.
Ila usije ukanichanganya.
Wewe unafikiri anakupenda yule bwana? Yule hakupendi.
Mimi nimeshapa na yule ni kifo tu kitutenganishe.
So,
Hivyo ni kishoia? Wewe ni kishoia? Sio kanizoea hivyo.
sikize bwana, mimi nakupenda bwana.
Hebu niache.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Wewe unataka kucheza na akili yangu, si ndio?
Hebu nisikilize basi.
Nikusikiliza vinini sasa hapa?
Kuna vitu vingi vya kuchezea, sio mpaka nichezee akili yako. Hebu nisikilize Manka, mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Naona unataka kunizoea.
Manka, mimi nitakufungulia duka Manka. Nitakufungulia duka Manka.
Nitolee hizo shida mimi.
Sikia, mimi siwezi kufika pale, lakini nyumba ile pamoja ule mlango pale pale ndio kuona.
Nimeuona. Haina noma.
Na usimtaje.
Sikutaji bwana, shikwambia.
Kuwa makini bwana, hamna mambo ya kutajana hapa.
Odi. Odi humu ndani. Odi.
Unapiga makelele hivyo. Ni nini?
Mako tunaingilia. Haya, namtaka wewe mwanaume wako humu ndani.
Mume wangu unataka wa nini? Una shida naye ipi?
Bibi we, namtaka mume wako. Maswali ya nini? Tuko polisi hapa.
Acha sopa. Ni kwamba usikii watu wanakuita wewe.
Eh. Ah, dada baba, salama siala. Nani tena? Eh, nini? Nani?
Maini. Yaani hapa nimekuja na habari hizi.
Nani?
Habari nzuri na habari mbaya.
Wewe dada, ngoja basi kwanza.
Hebu mwache dadake aongee hivyo.
Sasa wewe.
Mbona unakuwa hivyo? Dada, hiyo habari nzuri ni ipi?
Habari nzuri ni kwamba ulisahau wallet yake.
Sawa.
Na nimechunguza nimegundua na vitambulisho na hela.
Ya kwake ndio. Hizi rasi zako lakini si ni zako hizi.
Eh, za kwangu.
Sawa.
Ah, hii niliangusha nani pale pale wakati nani barabarani.
Eh.
Basi nashukuru, haina shida, asante, nenda.
Hiyo habari mbaya.
Habari mbaya ni hii. Na hivi kaka, mbona sio mstaarabu? Unakuja gesti za watu unajua kabisa sisi waaja, si unachafua shuka kama kitu gani? Sabuni unatununulia? Eh? Na kuwaje ile shuka ninakwambiaje?
Dada, mimi nimekuja guest mimi.
Nakuomba ulifue.
Wewe dada.
Ufue mwenyewe.
Wewe umefananisha wewe dada wewe bwana.
Eh, nimefananisha, nimemaliza.
Mimi na guest wapi na wapi?